قل للكون وقل للخلق وللأزمان، كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على جامع العلوم والحكم وعلى آله وصحبه ذوي التقى والهمم. أما بعد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea tukiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'anul Karim. Alhamdulillah ala kulli hal. Katika neema kubwa ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'ani, na bila shaka Qur'ani yasomwa kwa wingi, na ni masikitiko ya kuona watu wanasoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ala sabili mithal, ukipitia katika majumba ukiulizia miswahafu, majumba yetu hakuna miswahafu. Mtu utakwenda katika nyumba wataka kusoma Qur'anul Karim, ukimwambia nipe mswahafu, akwambia ngoja nikakutukulie kwa jirani. Haya ni masikitiko makubwa sana. Ikiwa leo katika nyumba hakuna hata mswahafu mmoja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nyumba ambayo kwamba haina mswahafu ndani yake ni sawasawa na jumba gofu. Vipi nyoyo zetu zimetaamal na Qur'anul Karim? Muislamu awe ameupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi kama huu uwe utamalizika, awe yeye hakuweza kumaliza hata mswahafu mmoja. Haya ni masikitiko makubwa sana. Uwe utafanya kazi juu ya kufanya kazi, kazi zako ziwe nyingi namna yoyote itakapokuwa, lakini weka ratiba ya kusoma Qur'anul Karim. Wewe uwe utasoma kila baada ya swala, hata kama iwe huwezi soma peji tatu, ukimaliza swala tano utakuwa umemaliza juzu moja. Lakini ni masikitiko, wewe Muislamu, imalizike Ramadhani iwe hujamaliza hata kama ni mswahafu mmoja. Na hizi nyoyo zetu hazitaamal na Qur'anul Karim. Sisi leo twasomewa aya, ndani yake zina mauti, ndani yake zina vitisho, ndani yake zina mambo mengi sana, lakini nyoyo zetu hazitikisiki. Kwa sababu gani? Nyoyo zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'anul Karim, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim akfaluha, ama hamuizingatii hii Qur'ani, ama katika nyoyo zenu kuna kufuli? Na nyoyo kukiwa na kufuli hakuwezi kuingia kitu chochote. Leo uwe utafunga mlango wako kufuli, hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kuingia. Lakini angalia wewe pale unapoisoma ile Qur'ani, Qur'ani yenyewe ni raha. Unaposoma ile Qur'ani, vipi moyo wako watahamali? Wasikia moyo wako una raha. Mbali na kusoma gazeti, ikiwa wewe utasoma gazeti hutopata faida yoyote. Ile time ya kusoma gazeti, lao mtu angelikuwa yasoma Qur'anul Karim, tungelikuwa sisi tuko mbali sana na Qur'ani. Angalia leo kuna bonus kubwa sana katika Qur'anul Karim, haswa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wewe ukisoma harufu moja una thawabu 10.
Kef leo umalize mswahafu mmoja utakuwa na thawabu ngapi? Tukiwa leo Safaricom imetangaza ukipiga namba fulani utatumiwa 2000, kila mmoja amepiga namba kama hiyo, welotumiwa wametumiwa, wasotumiwa hakutumiwa. Lakini leo kuna bonus Mwenyezi Mungu atutangazia, ukisoma wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani harufu moja utakuwa na thawabu 10. Kisha akafafanua, wala aqulu alif lam mim harfan, sisemi ayo ukisoma alif lam mim ni harufu moja, bal alifun harfan wal lam harfan wal mim harfan. Ukisoma alif lam mim una thawabu 10. Kif umalize mswahafu mzima utakuwa na thawabu ngapi? Inshallah taala tutaendelea kuelezea Qur'anul Karim katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
قل لهموم الناس وأسئلة الحيران.